Hatima za watu hazitimii kwa sababu ya kushikiliwa kwa uwezo. Na jiografia, wakati, siasa za nchi, utawala, hali ya kuzaliwa ilikuwa ndani ya brain ya kijana huyu Gideon. Alisema, inawezekana vipi? Kabila langu mimi ndio kabila maskini, mimi ndio mdogo kuliko watu wengine, ni watu tusiojulikana, tusioeleweka. Kuna watu umekwama, yani umekwama tu. Kuna wengine hata wamekwama kwa sababu ni wanaume, wanasema bora ningezaliwa mwanamke. Wengine bora ningezaliwa mwanaume kuliko mwanamke, mnanionea kwa vile mimi ni mwanamke. Wanajua mama wengi ndio kazi yao kila saa, mnanionea kwa sababu mimi ni mwanamke. Sasa tukusaidie ndevu za kubandika. Kile ambacho tunataka kuzungumza hapa ni kwamba usikubali uwezo wako ushikiliwe popote. Gideon alikuwa ameshikiliwa, ana tafsiri ya ajabu kwenye kichwa chake. Uwezo wake ulishikiliwa. Hata uwe na upako, uwezo wako unaweza ukashikiliwa.